Mimi ni mtumiaji wa Facebook na sina shaka hata wewe pia ni mtumiaji mzuri sana wa Facebook. Kuna vitu viwili ambavyo vina faida sana, nataka nikuelekeze na unaweza vipi kuvicontrol hivyo vitu viwili. Je, wajua vitu vyenyewe ni vitu gani? Kitu cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa tag. Watu wengi huwa wana tabia wakati wanaposti huwa wanawatag watu, na anapokutag wewe basi unakuja kuonekana katika wall yako. Yaani akitag kitu kinakuwa kinaonekana katika mtiririko wa wall yako. Kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya watu ambao hata mimi walijaribu kunitag kama Bwana Shabani na wanaonekana katika mtiririko wa time wall yangu mimi. Lakini jambo la pili, watu huwa wana tabia ya kushare posti zao. Unaweza kukuta mtu ana click sehemu ya picha yake anasema share kwenda kwa my friends na inakuja kwako na pia itaonekana katika wall yako kama hivi unavyoona hizi ambazo baadhi ya watu wameshare kwangu mimi. Kwa hiyo iko namna ambayo tunaweza kuitumia, namna nzuri kabisa tunaweza kuitumia katika kucontrol hili. Je, tunaweza vipi kucontrol? Nenda katika Facebook yako, kama unatumia Facebook ya kawaida au unatumia Lite Facebook kama mimi. Kuliani kwako juu kuna nukta tatu, kuna mistari mitatu. Click hiyo mistari mitatu kisha shuka chini kabisa utakapokuta mahali pameandikwa setting. Baada ya kukliki sehemu iliyoandikwa setting, shuka chini kabisa mpaka utakapokuta mahali pameandikwa timeline and tagging. Kliki hapo. Ukikliki hapo unaweza ukaona maneno mengi ambayo unaletewa kuanzia juu. Mfano, nani unataka aposti katika timeline yako. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi nimeallow watu ambao ni wamenifollow mimi kama marafiki tu, wakiposti ndio wanaweza kuonekana katika timeline yangu. Lakini vile vile nimecontrol ni kina nani waone posti ambazo zimepostiwa kutoka kwa rafiki zangu katika timeline yangu na si vingine, napo nimeweka friends. Kwa hiyo na wewe pia utaangalia ni sehemu gani muhimu ambazo unataka, lakini target yangu ni nini? Ukiona kama uelewi, basi weka settings zako kama mimi nilivyoweka za kwangu. Ukishuka chini kabisa kuna sehemu imeandikwa review, sehemu hii hapa mnayoiona. Katika review ndio sehemu muhimu sana ambapo unaweza uka control tag na share za watu wengine katika akaunti yako. Unaweza vipi kucontrol? Najua watu wengi mtakuwa sehemu zenu za kwenye review ziko off. Please click sehemu hiyo kisha weka on. Ukiweka on sehemu ya kwanza na shuka chini sehemu ya pili napo click na kisha weka on. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni ndogo sana. Utakaporudi katika akaunti yako, kuna sehemu ambayo utakuwa sasa una uwezo wa kucontrol hizo share na tag za watu wengine katika time wall yako. Kwa hiyo mfano mzuri labda mimi nakuonyesha baadhi ya watu ambao wamejaribu kunitag na wengine wamejaribu kushare, lakini share zao au posti zao hazionekani kwenye mtiririko au kwenye mlolongo wa timeline yangu mimi, kwamba ionekane kama kuna mtu alishare. Kwa hiyo ukija hapa sehemu ya add story, pembezoni kuna nukta tatu, click hizo nukta tatu, shuka chini utakuta mahali pameandikwa review timeline. Hawa mnaowaona hapa ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kunitag katika posti zao, lakini mpaka mimi niruhusu ndio picha zao zitaonekana katika mtiririko au katika mlolongo wa picha zangu. Kwa hiyo unaweza ukaona nikisema add timeline itaingia katika ule mlolongo na itaonekana fulani ameposti katika akaunti yangu ya Facebook. Kwa hiyo hawa wote unawaona nimewa control kwa sababu labda tu sijapenda tu posti zao zionekane, na wengine wana tabia ya kuposti, yani kila atakachoposti anakutagi kiasi kwamba hata mtu akija kuangalia katika akaunti yako anaona kama uchafu fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona Bwana Sajili alijaribu kumtagi huyu mtu katika posti yangu hii hapa, lakini mpaka niruhusu niseme add tag, huyu ndio anaweza katika akaunti yake kupata hiki ambacho nilikuwa nimekiposti. Kwa hiyo natumai utakuwa umefurahi kwa kupata kitu kipya ambacho ni kitu unique sana kuweza kucontrol akaunti yako iwe na muonekano mzuri. Unaweza ukaona posti ya kwanza nimeposti mwenyewe, ya pili nimeposti mwenyewe, ya tatu nimeposti mwenyewe, ya nne mwenyewe, ya tano mwenyewe. Yaani ukishuka unaona posti zangu except kama hizi unaona ambao hawa niliwakubalia kwamba add timeline ndio akaonekana katika mlolongo wa posti zangu hizi mnazoziona. Kwa hiyo hamkuwa na mtu mwingine isipokuwa ni mimi tuto wenu, mimi kiongozi wenu, na si mwingine ni SN Graphics and Android Solution. Natumai baada ya kumaliza video hii hautaacha kuklik neno subscribe kwa sababu mazuri mengi yanakuja mbeleni. Asanteni na ninawatakia siku njema.